Tunaanza na taarifa kuhusu uhamiaji wa watu kutoka nchi moja hadi nyingine umetajwa kama hatua ambayo huleta maendeleo katika mataifa mengine. Hata hivyo, baadhi ya wahamiaji huingia katika mataifa mengine wakitumia vibali visivyo halali, jambo ambalo hupelekea serikali kuchukua hatua ya kuwakamata. Kufuatia hayo, ndipo taasisi kama za kutetea haki za binadamu zimefikia mapendekezo ya kuhakikisha haki za mhamiaji hazikiukwi. Taifa la Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo yanatumika kama kituo kwa wanaofanya biashara ya ulanguzi wa watu. Hapa Hubbah Abdi anatuarifu.
Jiji la Nairobi kwa miaka na mikaka sasa imekuwa nyumbani kwa Wakenya na pia wahamiaji kutoka mataifa mengine. Hali ngumu ya maisha, umaskini, ukosefu wa ajira na hata mzozo wa kivita katika mataifa ya bara Afrika yakitajwa kuwa sababu kuu zinazochangia ongezeko la watu wanaohamia mataifa mengine ili kutafuta ajira na maisha bora. Hata hivyo, imebainika kuwa Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayotumiwa na wahamiaji haramu kuingia nchini Kenya bila vibali na kusafiri kuelekea hadi mataifa mengine. Akizungumza baada ya kuhutubia kongamano la kujadili mikakati ya kutambua mapungufu na kuunda sera thabiti kuhusu uhamiaji, mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini Kenya, Kagwiria Mbogori, ameitaka serikali ya Kenya kuwatia mbaroni wahusika wanaofanya biashara ulanguzi wa watu nchini Kenya.
Jambo hili pia linaleta maneno mbalimbali, sababu wanaohama saa zingine wanahama katika njia isiyo halali, na unajua sisi tuko na sheria zetu za uhamiaji ambayo idara inayo husika katika maneno ya uhamiaji inasisitiza lazima kila mtu atii hiyo sheria.
Takwimu zilizotolewa na shirika la kimataifa la uhamiaji zinaonyesha kuwa mwaka 2017 watu takriban milioni 258 kote duniani walikuwa wakiishi katika mataifa yasiyokuwa yao. Hata hivyo, Mbogori anasema pana haja ya kubuni sheria thabiti za uhamiaji ili kuepuka visa vya ukiukaji wa haki za wahamiaji.
Tunaangazia vile haki za wale watu wanaohama zitakavyokingwa na pia taratibu za uhamiaji, na watu wanapohamia nchi mbalimbali haki zao ziendelee kukingwa.
Na japo mapendekezo ya kulinda haki za uhamiaji katika pembe ya Afrika yaliafikiwa, swala la ufisadi pia lilitajwa kama kizingiti kikuu kinachosababisha wahamiaji haramu kuingia nchini Kenya bila vibali halali na kuifanya taifa la Kenya kuwa kama kituo cha ulanguzi wa watu.
Trafficking, yes, it appeared as an issue because maybe the rules, regulations, the procedures may be a bit difficult.
Ulanguzi wa watu ni suala kuu, na haya yanatokea kwa sababu watu hawafuati sheria na kanuni zilizowekwa.
But now what we are dealing with, how to make it easy for someone to move.
Lakini kwa sasa tumejadili jinsi wahamiaji watakavyotumia njia halali ya kuingia mataifa mengine kwa kutumia vibali vinavyostahili kama kitambulisho cha wewe ni nani na unaenda wapi.
It is just to have the ID, it is just to identify where and to whom you are going or which opportunity you are doing.
Kongamano hili la kujadili haki za wahamiaji linajiri miezi michache baada ya serikali ya Kenya kufanya msako na kuwafurusha wahamiaji walioingia nchini Kenya bila vibali halali. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.